Naitwa Bi Zita Victoria Mnyanyi, natokea parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ninatoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nimekuja hapa nikiwa na kundi la wenzangu wana karismatiki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ambayo ni uinjilishaji pamoja na matendo ya huruma, sio uinjilishaji peke yake. Huu ni mkakati wetu ambao ni wa miaka mingi kwamba kila mwaka tuweze kufanya hii kazi ya Mungu. Mimi kwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mratibu upande wa wafanyakazi au wale wanakarismatiki wasiokuwa wanafunzi, na kwa pamoja na uratibu wa wanafunzi tunatengeneza timu moja ya uongozi ambayo inaitwa ni timu ya viongozi wa karismatiki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kweli ninamshangaa Mungu. Pamoja na kwamba mkakati wetu huwa tuliufanya kama kitu tusichokielewa, leo sasa naanza kuelewa kwamba Mungu akiwa na kusudi hakuna wezaye kulizuia. Tumekuja katika parokia hii inaitwa parokia ya Bahi ambayo iko katika Jimbo Kuu la Dodoma. Parokia hii si parokia changa, ni parokia ya siku nyingi sana. Lakini kihistoria namna tulivyokuta ni kama hali ya Ukristo imekuwa na uvuguvugu kwa muda mrefu. Sisi baada ya kufika hapa tumeomba tuweze kutembelea familia kwa familia. Lakini tulichokiona ambacho naweza nikakishuhudia, Mungu ni wa ajabu. Tumemwona Mungu akitenda kazi katika kila nyumba tuliyoingia. Na kitu cha ajabu, mahali pengine tulipoingia nyumba moja, tumemaliza kuongea nao neno la Mungu na kuwasaidia kuwaelekeza namna ya kusimama vizuri na Mungu. Tunapoondoka kwenda nyumba nyingine, ni kama vile tumetibua njaa yao, wameendelea kutufuata mpaka tunapomaliza. Na mahali pengine wametupigia mpaka ngoma kuonyesha wanamfurahia huyo Mungu ambaye ametutuma kwa kazi hii. Kwa hiyo kiujumla nimemwona Mungu, matukio ni mengi, watu walioibuka wakiwa na matatizo mengi tumewaona, tumetoa ushauri wa kila namna, ushauri kwa upande wa ndoa za watu, ushauri kwa upande wa vijana, lakini ushauri kwa ajili ya matatizo mbalimbali ambao yanawakumba wanaparokia au wanajamii katika wilaya hii ya Bahi. Lakini kitu kingine ambacho kwa upande wangu nimeking'amua, nimeona kweli Mungu ni wa ajabu, ni kwamba kila mahali tunakuta nguvu ambazo zimekamata watu ni zile ambazo zimekamata maeneo hayo. Kwa mfano hapa Bahi, watu walioko hapa wengi ni Wagogo, wanaitwa Wagogo wa Nyambwa. Mambo ambayo tumeyakuta hapa hakika yanaendana na mazingira ya hapa. Unaweza ukamshangaa mtu, kwa mfano pepo linapomwangusha linakuwa kama linacheza, kama unavyoona jani la mpunga linavyocheza. Sasa tumeshindwa kuelewa, lakini tunamwona Mungu anaonyesha jinsi adui anakamata mpaka uchumi wetu, na halafu anapojidhihirisha katika maisha yetu anajidhihirisha kwa jinsi alivyokamata huo uchumi au alivyokamata hicho kitu au huyo mtu katika mazingira hayo aliyomo. Kwa hiyo binafsi namshukuru Mungu sana kwamba kwa kweli anakusudi na sisi, na nadhani anatamani hasa sisi wasomi tujaribu kumdhihirisha Mungu na Kristo ili watu wote watambue ya kwamba hatukusoma elimu tu ya darasani, lakini pia Mungu ndani ya elimu ya darasani ametufundisha elimu ya kumjua na kumpenda zaidi na zaidi kumtumikia. Na hii ndio maana tumeacha vyote sasa hivi tumekuja huku ambako mazingira yake kidogo hayalingani na raha za tulikotoka, lakini tumeyapokea, tumeyafurahia, watu tumewafurahia, watu tumewakumbatia na kazi imefanyika. Tumsifu Yesu Kristo.